E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya klabu ya Simba kufanya vibaya katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia CAF Champions League ilipotolewa na Ahly, lakini pia ilipotolewa CRDB Federation Cup na Mashujaa kule Kigoma, maneno yalikuwa mengi mitandaoni, lakini pia ubovu wa kikosi, mambo yalikuwa ni mengi, huku wengi zaidi mashabiki wakija juu na kuwalaumu viongozi ambao wamekuwa hawafanyi vizuri, lakini pia wamekuwa hawathamini timu yao, kwa maana kuna mambo ambayo hayawi sawa, ndio maana klabu inafanya vibaya. Hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amewajibu wale wote ambao wanamsema vibaya Mohamed Dewji kwamba anajimilikisha timu hiyo, lakini pia na mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusu ubovu wa klabu ya Simba. Ahmed Ally anasema ni fedha za Mo ndio zimeitoa Simba mavumbini na kuifikisha nafasi ya 7 Afrika, lakini pia ni fedha za Mo ambazo zimetupa ubingwa mara 4 mfululizo. Lakini pia anaendelea anasema ni fedha za Mo ambazo zimetupa robo fainali 5 za kafu mfululizo. Fedha za Mo ndizo zimetuweka kwenye ramani ya soka la Afrika na tunatajwa kuwa timu kubwa katika bara hili. Kufanya vibaya misimu hii ndiyo ionekane Mo hafai, tumtolee mapovu na kumvunjia heshima. Unadhani kupata mwekezaji kwenye mpira ni rahisi? Tuache kudanganyana eti kuna mwekezaji anaitaka Simba kwa bilioni 40. Alikuwa wapi kipindi Simba tunanyanyasika na utawala wa Yusuf Manji? Alikuwa wapi wakati mchakato wa tenda uko wazi? Ndugu zangu wana Simba, tusiingie kwenye huu mtego, tutakuja kulia kilio cha punda pale Mo atakapoamua vinginevyo. Lipo kundi la watu wamepandikizwa kumkatisha tamaa Mo aondoke ili Simba turudi kwenye msoto. Kuwekeza kwenye football sio swala la fedha tu, ni swala la passion. England pamoja na kuwa na mataji mengi, lakini wawekezaji wengi wa vilabu wanatoka nje ya nchi hiyo. Hivyo tusijidanganye kuwa Tanzania kuna matajiri wengi watawekeza tu. Ni jukumu letu wana Simba kumlinda Mo, kumtetea Mo na kumpigania kwa maslahi ya Simba yetu. Kufanya vibaya kwa timu ni jambo la kawaida. Chelsea ni miongoni mwa timu zenye wawekezaji wa matajiri, lakini wanasota kwenye EPL. Hivyo sisi kufanya vibaya kwa misimu hii tusimtoe maana mwekezaji wetu, bali tumtie moyo ili afanye zaidi. Tuwe makini na mamluki wanaoeneza chuki dhidi ya mwekezaji wetu. Ukweli tu ni kwamba tunamhitaji sana Mo kipindi hiki kuliko kipindi chochote. Gharama za mpira zimepanda sana. Wote tumepigwa na taharuki baada ya kusikia fedha wanazohitaji wachezaji wetu kipindi cha usajili. Kama ni kweli wachezaji wanataka fedha hizo, basi hakuna klabu Tanzania yenye uwezo wa kuzalisha nyingi hivyo kutoka kwenye vyanzo vyake, bali tunamtegemea mwekezaji. Kawaida ya binadamu haoni umuhimu wa mema aliyokuwa nayo mpaka iondoke. Tajiri apepewe. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akiendelea kusisitiza Mohamed Dewji amekuwa na mchango mkubwa kwa miaka ya hivi karibuni. Hivyo wale wanaomsema vibaya basi wanatakiwa watulie, na mashabiki wanatakiwa wamtie moyo tajiri ili aweze kuendelea kuwafadhili na mambo mengine yaweze kuendelea. Team Simba itakuwa imara muda mfupi Simba itajengeka imara zaidi. Ni mambo tu ya mpito yanapitia klabu hiyo kwa kufanya vibaya, lakini pia kutajwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba imeporomoka kiwango hadi mashabiki kuikatia tamaa timu hiyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram? Kubwa zaidi ni kuendelea kuhamasisha mashabiki waendelee kuipenda klabu yao kupitia magumu. Ni swala la muda, timu itakaa imara na mambo yote yatakaa sawa. Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi ni usisubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.